Yes, buheri na uhali gani mtazamaji wa Bona TV, karibu tena katika kilinge cha kimichezo, tukaitazame kimichezo zaidi ambayo imejiri katika siku ya leo. E bwana, pauka pakawa, masaa machache yamesalia kuelekea kwenye dirisha kubwa la usajili kufungwa, nikiwa na maana saa 6 kamili za usiku ama saa 5:59 dirisha la usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na kombe la ligi daraja la kwanza pamoja na daraja la pili litakuwa linafungwa rasmi, nikiwa na maana siku ya leo usiku wa leo dirisha hilo litakuwa linafungwa, na kesho tukiamka basi hakuna ambaye atakuwa amesajiliwa ama hajasajiliwa, nikiwa na maana tutakuwa tuzungumzi tena kuhusu usajili. Watu wanajiuliza ni wapi ambao wanakwenda kukamilisha dakika za mwisho madili ambayo yamesalia, na wengine wanasema ni wapi ambapo wanakwenda kukamilisha sajili za mastaa mbalimbali ambao wanatajwa kuelekea katika vikosi mbalimbali kwenye ligi kuu soka ya Tanzania bara. Sasa pepeto pepeto mbalimbali ambazo zimejiri kisoka, nikiwa na maana kwenye tetesi mbalimbali ambazo zinaendelea kwa hivi sasa, ni beki wa kati wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa namzungumzia half man half iron, raia wa pale Nairobi Kenya, bila shaka yote Joash Onyango Achien. Huyu bwana anamuitaga bwana mdogo ama babu. Yeye anatajwa kwamba yupo hapa nchini na hajasafiri na Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea huko Sudani ambapo Simba wanacheza mechi zake za kirafiki za kimataifa. Lakini ilikuwa inatajwa kwamba Joash Onyango amesalia kwa ajili ya kumalizana na Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia amesalia nchini kwa ajili ya kwenda kujiunga na Singida Big Stars. Hawa ni walima Alizeti wa huko mkoani Singida ambao wameendelea kufanya vizuri katika ligi kuu soka ya Tanzania bara. Sasa mimi nikaona tusifike hapa wala tusibaki na kigugumizi. Leo nimemtafuta CEO wa Singida Big Stars, hapa namzungumzia Dismas Ten. Amefunguka kinaga ubaga maandalizi ya Singida Big Stars, lakini pia je, Joash Onyango half man half iron anakwenda kutua pale kutengeneza pacha na Sultani Segere Pascal Wawa. Twende tukamsikilize Dismas Ten akitaja hatima ya Joash Onyango beki wakati wa Simba.
Kiujumla kila kitu kinakwenda sawa. Matayarisho, unafahamu kwamba ligi imesimama kupisha kalenda ya mapumziko ya CAF na FIFA. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda vizuri. Timu iko Mwanza, imecheza mechi mbili za kujiweka sawa. Ni camp ambayo tumeiweka Mwanza kwa takribani siku zaidi ya 10 na unaweza kuona ni jinsi gani imekuwa bora, na timu inaondoka tarehe 2 kuelekea Rwanda kwenye mchezo mwingine wa kimataifa wa kirafiki na Rayon Sports. Baada ya mchezo tarehe 4 timu itarejea Mwanza, itaendelea na kambi, baadaye sasa itafanya safari kurejea Singida tayari kwa mchezo wa ligi dhidi ya Dodoma Jiji mara tu kalenda ya FIFA na CAF itakapokuwa imefikia ukomo.
Tunaelekea kwenye kulifunga dirisha la usajili, ikiwa na maana masaa machache yamesalia. Kama Singida Big Stars tutarajie kuna maingizo mnaenda kuingiza kwenye hili dirisha ambalo linakwenda kufunga.
Chochote kinaweza kutokea kwa sababu bado muda upo, ni vyema tukasubiri, lakini chochote kinaweza kutokea kwa sababu jambo liko ndani ya muda, kinaweza kufanyika kitu chochote. Kwenye football inatokea mchezaji anaweza kusajiliwa bado nusu saa dirisha kufungwa, kwa hiyo chochote kinaweza kutokea. So far mpaka sasa tuna wachezaji 27, kwa hiyo tunayo nafasi ya kufanya chochote kwenye muda huu ambao umebakia.
Linatajwa jina la Joash Onyango half man half iron, beki wakati wa Simba kwa sasa, kwamba anakwenda kujiunga na timu yenu. Mipango ikoje kwenu kuhusu kwa Joash Onyango?
Mimi nachoweza kuzungumzia, siwezi kuzungumzia mtu mmoja, nazungumzia timu kwa ujumla. Nimesema kwamba muda bado upo, chochote kinaweza kutokea. Anaweza akawa mchezaji yoyote na asiwe Joash Onyango, na anaweza akawa Onyango na anaweza asiwe Onyango. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea. Kitu kizuri ni kusubiri mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu hii ni taasisi na taratibu zake na mambo yanakwenda kwa mujibu wa taratibu. Kile ambacho kinazungumzwa na watu huwezi kuwazuia kuzungumza, kwa sababu ndio utaratibu, ndio kawaida ya watu kuzungumza.
Lakini watu wanasema, lakini hata wewe mwenyewe unaweza kuweka comment yako, Joash Onyango anaweza akawa labda ana nafasi yake hapo Singida Big Stars ili kufanya kuwa bora zaidi, kwa sababu hata pacha ambayo ilifanya vizuri, moja ya beki ambaye mnaye ni Sergio Pascal wao. Watu wanasema akiongezeka Joash Onyango huenda ikawa nzuri zaidi.
Mimi sizungumzi kama oya oya, mimi nazungumza kama kiongozi. Watu wanasema waache waseme, lakini mimi nazungumza kwa niaba ya taasisi. Kwa hiyo siwezi kusema kile ambacho watu wanasema, nitasema kile ambacho taasisi itafanya. Ndio maana nimesema tusubiri, kwa sababu muda bado upo, chochote kinaweza kutokea. Kitakachotokea ndicho tutakachosema.
Lakini Joash Onyango ni beki mzuri
Umesema wewe sasa, mimi nitakataa vipi sasa sentensi yako? Umesema wewe, sio mimi.
Yes, huyo ni Dismas Teni, CEO wa klabu ya Singida Big Stars ya huko mkoani Singida, akieleza maandalizi ya Singida Big Stars, lakini pia akataja kuhusiana na usajili. Je, Joash Onyango anaelekea? Lakini pia amesema ni muda utakwenda kuzungumza, lakini ametaja kwamba ni beki mzuri, na ikumbuke kwamba Joash Onyango katika pacha ambayo amecheza bora kwelikweli katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia hata katika michuano mingine ya kimataifa akiwepo Simba, ni yeye pamoja na Sultani Segere Pascal Wawa. Pacha hiyo bwana mmoja tayari ameisha na Singida Big Stars, na huenda Joash Onyango kabla dirisha lijafungwa akaenda kuungana na pacha mwenzake kwa mujibu wa maneno ya Dismas Teni. Je, unadhani Joash Onyango ni muda muafaka kuondoka Simba Sports Club, ama je Singida Big Stars watafaidika kwa namna gani na half money half wire Joash Onyango? Lakini pia kwingineko katika leo ndani ya kilinge cha kimichezo ni mchezo wa kirafiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo majira saa 2 kamili za usiku kwa saa za hapa nyumbani Tanzania walikuwa wanatupa karata yao ya pili katika michezo ya kirafiki ya uko nchini Sudani, nikiwa na maana kwenye tamasha maalum ama mashindano maalum ambayo yameandaliwa na klabu ya Al Hilal. Simba walikuwa wanacheza na klabu ya Al Hilal ya huko nchini Sudani, ama wenyeji wa michuano hiyo ambayo wamekwenda kucheza. Ikumbuke mchezo wa kwanza Simba waliondoka na ushindi wa magoli 4-2 dhidi ya Asante Kotoko ya kutoka nchini Ghana. Mimi ni James Ebo nilikuletea hiyo Joash Onyango, dirisha la usajili na kwenda kufungwa wapi anakwenda. Lakini pia tukumbuke ya kwamba dirisha la usajili linafungwa bila ya Sesi Robi Manzoki, moja ya watu ambao wametajwa sana kuelekea katika klabu ya Simba. Na ufafanuzi zaidi ni kwamba Sesi Manzoki ameelekea huko Uchina kutafuta maisha mengine. Watu wanajiuliza, je, Simba alikwama wapi? Ni kwa namna gani Manzoki alikuwa anahitaji zaidi kwenda Simba lakini imeshindikana. Lakini yote kwa yote, ukipitia katika ukurasa wa peji ya Instagram ya Sesi Manzoki utapata kisa kamili kilichomfanya aelekee Uchina na asiende Simba Sports Club. Subscribe katika YouTube channel yetu ya Bona TV, lakini pia usisahau kulike na kushare katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Kote huko unatupata kama Bona TV. Kwa heri.